Hamna, mimi simo jamani. Mimi naenda kwenye kahawa, mimi naenda.
Eh, wewe mimi simo.
Hamna kabisa huyu mzee.
Nadanganya ameniachia na miwani akiko tajiri yangu. Na wa. Kwa kwamba mimi nalogaga, mimi silogagi, mimi nafanyaga kama mchezo kangu tu hapa. Ya makaniko. Anakuja leo kutembelea na kashamba kijani vijana. Vijana. Mimi wananiombea wivu tu. Sasa tajiri alisema
Ah, mzee wangu, vipi mzee wangu? Habari yako?
Eh? Habari yangu. Ndo tajiri wa mjini au ndo mwingine?
Ndo mimi bana, sina niona. Ah, hii ni mali. Mzee wangu.
Ah. Mzee nilikusubiri sana, nilikusubiria. Nikasema
Sasa ni wapi?
Kaa hapo hapo, wewe siku zote shamba na kuonyeshaka na makalio yapo. Nasubiri Makaniko nini?
Nimechoka. Habari za siku vipi?
Nzuri. Nzuri sana.
Nimechoka sana. Nilipofika barabarani bana, gari karibika.
Ikaharibika.
Kwa ndo nilichelewa kidogo kufika hapa. Sawa.
Kwa sindano yangu nilikwambia kuja kushonea lisuruali langu umeliacha kwa tena sindano.
Sindano iko pale kwenye gari nimekuja nayo.
Nawoji.
Upo.
Acha kunikulakula mke wangu anafika kula anaanza kunipokea. Anaambia wewe makaniko siku hizi uno.
Au sasa unailibu sasa.
Nani hamna.
Sasa mzee wangu tusipoteze muda sana sawa. Hapa tena nataka niende da.
Nani?
Ehe, sawa. Hapa nimekuja kukumalizia ile deni jingine. Na ile simu nipe.
Sasa sikizi nikwambie. Ile simu sasa kuna kijana wangu pale nilikwambia. Nikatambike lile. Yaani hilo sawa Nishabeba.
simu Kisukuma bana shida.
Mmoja mfupi, mmoja mrefu. Anapaka na mamiwani kama ya kwako.
Hizi miwani hizi.
Mwingine yupo tena mrefu. Wakanikuta, wakanitishia, akasema mimi naloga. Mimi nasilogi hata kuuza shamba naloga. Shamba. Nimekufa. Nataka niende wapi? Kule kwa shangazi yangu kule kwenye masimenti, mabarabara yamepakwa masimenti.
Kwenye lami. Yaani town, yani inamaanisha town yani Center.
Wapi?
Ah, tuendelee.
Usinichanganye.
Haya, tuendelee.
Nakuuzia shamba unakuja unanichanganya na wewe kama wale vijana. Waambia naloga.
Kwa sasa tuna
Kwanza nikwambie siri moja alioa kasichana kazuri. Nikakwambia huyo hamna lolote. Nyumbani kakaambia mimi maziwa yapo unakunywa, ng'ombe zipo, mashamba yapo. Nikasema nitakakapa zaidi. Nilipokonyesha pale kwenye nyumba ya nani analaga baba, shakaficha humo.
Wewe akija kugundua mshikaji si atakuwa
Hajui, wanaogopa.
Wanaogopa nini?
Nataka nizae nako watoto hawa hawa.
Ila jiangalie mzee wangu.
Ehe.
Utakuja ufe.
Mimi na sikufi.
Simu yangu vipi sasa?
Simu yako wewe si ulinipa simu?
Na hela Eh.
Tukaelewana shamba. Shamba nimeahirisha kuliuza. Kwanza watulia maneno maneno wasiongee. Wakimaliza kuongea ongea kiisha, simu nitanunua nanunua nyingine.
Kwa mzee wangu na kunipigia simu na kuniambia. Unaniambia sasa hivi ili wewe.
Ili kijana limeenda mjini kasema kwamba yule
Mimi hela zangu aga zinazaa. Hela zangu.
Kwani na hela zinazaaga hela?
Ehe.
Zinazaaje hela?
Yaani kwa mfano Nikikupa 5,000.
Zinapata mimba. Inavaa 5,000. Makaniko nimekutana na mengi.
Kwa hapa bana kinachotakiwa sawa. Mimi sipendagi usumbufu sawa. Hapo utoe hapo kwako sawa. Utoe mizigo yako yote uende unapoenda sawa. Utakapoipata hiyo hela naomba unitafute.
Nitakuloga.
Ukisema kwamba uniloge sawa, tutafikishana pabaya sawa.
Mzee.
Unazijua sel, yaani mapolisi, unawajua mapolisi.
Mapolisi? Kuna litoto la shangazi yangu liko kule kwenye mpaka linakujaga na mangongo hapa kwetu.
Sasa fanya hivi sawa, mzee wangu.
Tajiri, unaona tarehe 26, nikwambie 26. Uje na kuuzia shamba. Wale vijana walikuwepo kwa kusikiliza, ndio maana nilikuwa nakudanganya na kataa kataa. Uje na hela yako sawa?
Nikuuzie hiyo hiyo siku uje na gari ya kubeba mavyombo ya kwangu basi na mang'ombe. Tuna hapo hapo na hama, unachukua na shamba lako.
Mzee, Ukindanganya mzee.
Watanipiga nikibaki. Sikudanganyi mimi.
Nakuja kukufanya kitu kibaya.
Mimi na sirokagi.
Mimi naenda.
Mimi na sirokagi.
Si umesema kwamba wewe uniloge mimi?
Na sikulogi.
Haya, siku hiyo anakuja na polisi. Mimi naenda.
Bado usije ukanitunga.
Mzee.
Mwanone bado yupo ana mimba.
Atajua mwenyewe. Hiyo mimba mimi sitaki na sikuwepo kwa kipindi anapewa mimba, sawa. Kwa hiyo mimi naondoka.